Karibu sana mtazamaji wa Bona TV. Hii ni Bona Sports inayokujia kila siku za Jumamosi kuanzia majira ya saa 5 za asubuhi. Jina langu ni John Maro ambaye nakuongozea sayari hii ya michezo nikiwa na wachambuzi mahiri kabisa Abu Ramadhani pamoja na Chifu Isike El
El
Eli
Capitano.
Capitano
Kapitano Mtumbadi.
Ebana, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Tumbadi.
Tupo gudi?
Alhamdulillah.
Weekend inasemaje?
Mungu ni mwema.
Basi kama Mungu ni mwema, kaa nasi hadi pale ambapo tutakuwa tunatia tamati, tupate break fupi. Tukirejea hapa, tutakuja kuanza kuyachakata yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Hakika iko sababu ambayo wewe unatutazama siku ya leo, na sisi tuko hapa kukujuza yale ya kimichezo, tukianzia kuzitazama highlights ambazo mambo ambayo yamejiri kwa wiki nzima, Chifu El Capitano pamoja na Abu Ramadhani. Tukianzia tarehe 13 tulishuhudia Mtibwa akiibuka kuwa bingwa wa Mapinduzi Cup 2018, mara ya pili anachukua baada ya miaka 9 au 10, akichukua mara ya kwanza 2010. Lakini pia tulishuhudia, tukirudi nyuma, tarehe 12 timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17 ilifanikiwa kupata ushindi wa mchezo wa kwanza wa kuwania kufuzu kombe la dunia ambao ulipigwa uwanja wa Taifa na kuifunga Burundi mabao 5-1.
7 kwa moja.
Pamoja.
Aisha Masaka akiwa mwamba kweli kweli.
Aisha Masaka.
Masaka akiwa mwamba kweli kweli akipiga hat-trick na kuondoka na mpira wake.
Nikuibie siri sasa, ile ni hat-trick yake ya 9
Wewe.
kwenye maisha yake ya mpira, ni hat-trick yake
Ya
Ya
ya 9,
9.
9.
ni hat-trick yake ya 6 official akiwa na timu ya taifa.
Hatari kweli kweli, huyu binti anatisha.
Ana miaka 17.
Lakini tukizungumzia timu ya taifa ya wanawake, kesho tutaitazama timu ya wasichana nyingine ambayo itashuka dimbani uwanja wa Taifa majira ya saa 10 kuwania tiketi nyingine ya kufuzu fainali za kombe la dunia mwaka huu. Hii ni timu ya wasichana chini ya miaka 20 ambayo itakuwa inamenyana na Uganda.
Na Uganda.
Ndio.
Yes, na mabingwa hawa wa CECAFA. Kwa hiyo itakuwa na kibarua kikubwa.
Uganda.
Wa Tanzania wanatakiwa kuhudhuria na kushuhudia, kuwapa sapoti dada zetu waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini pia tukiangazia masuala ambayo mengine yalitokea, tukiangalia ya Januari 14 bwana.
Mtandaoni kulinuka.
Mtandao ulitikisika kidogo.
Kuliwaka.
Yule jamaa
Tena kuanzia 13 usiku.
ilianzia hapo mtaa wa Msimbazi ukawa Msimbazi kweli, ukawa bize kweli kweli.
Tikisa kidogo kiberiti karibu kama kina Nchite.
Tukashuhudia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo akijiengua baada ya timu kupoteza kwenye fainali, lakini pia anakuja na anakanusha kauli yake. Watanzania walizungumza sana, lakini hawakuangalia side ya Mo kuzungumza kile. Mimi natazama Mo kama alikuwa kwenye right side ambayo alizungumza kile, lakini watu ndo walishindwa kumuelewa. El Capitano, neno moja, wewe ulitazamaje hii kauli?
Na ile kwa mimi ambacho kwa haraka haraka nilimuona kama Mohamed Mo Dewji. Kwanza tunasema ni shabiki kwanza.
Yes.
Alionyesha kwamba ana sura ya ushabiki, kwamba yeye ni mnazi wa klabu ya Simba. Pili, yeye ndo ameweka fedha pale. Kwa aliumia kama walivyoumia wana Simba wa Mtwara, Lindi na Songea, na aliumia kama mtu ambaye amewekeza fedha, kwa ameonyesha namna gani ana passion na Simba, ana passion na mpira.
Ameonyesha jinsi gani ambavyo anapasha na tunajua ni kindakindaki kweli Msimbazi Mohamed Dewji. Lakini tukiachana na la Mohamed Dewji, pia siku iliyofuata akaendelea kutusurprise, akakutana na balozi wa Sweden wakiwa wanajadili michakato ya kuangalia jinsi gani, maana tweet ya Januari 13 alisema anaendeleza soka la vijana na miundombinu.
Wa Sweden.
Sasa akaja kujadili na balozi kuhusu kuendeleza soka la vijana. Nadhani ni jambo jema kwa Simba Sports, lakini ni jambo jema kwa Tanzania kwa maana ya
Ni jambo jema sana.
Kabisa.
kuwa tunakuja kuwa na academy nyingi, tukiangalia Azam, tuende Simba, Yanga nao wakija kule Kigamboni, nadhani mambo yatakuwa vizuri.
Kabisa.
Kabla hatujaenda mbali zaidi, lakini ligi kuu baada ya utamu kuwakolea kule Simba kule Zanzibar, bana utamu kaja kumkolea Jangwani
Ndio. Mapacha.
mapacha.
Sikula na Doto.
Kwa hiyo anachokula kula Doto ale, anachokula Doto kulwa ale.
Lazima anachokimstahili.
Kabisa.
Simba Yanga tukashuhudia anapokea kichapo cha mabao 3-0 uwanja wa Taifa dhidi ya Kagera. Abu, nini kinawakuta Yanga kirahisi rahisi hivi?
Mimi nadhani kwamba kabla tujawazungumza Yanga, mtu asifie na Kagera. Kagera walikuwa very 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 compact.
Sure.
Umezungumza neno kubwa sana. Kabla tujawatazama Yanga, tuwasifie Kagera ambao walikuwa bora zaidi, na Highlight yetu ya mwisho na ambayo inatupeleka kwenye mada yetu kuu ya leo, kabla ya kwenda break, ni kujuze kuwa tunakuja kutazama usajili wa ligi kuu kaa la moto kwa nafasi nne ambazo zitatuwakilisha kuna kimataifa, kwa maana klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho, lakini pia kwa timu nne ambazo tunajua msimu huu tunaenda kuzipoteza.
Sana.
Wewe ni wasamani sana kuendelea kututazama Bona Sports na hii ni Bona TV. Tuko hapa tukitazama ya kimichezo, lakini ni kutaarifu kuwa mwanamichezo leo tunakuletea kitu kipya kabisa kwenye kipindi cha Bona Sports. Tutakuwa na special guest, mgeni maalum kabisa ambaye tutapiga naye story nyingi hapo baadaye, baada ya sisi kuangalia yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri kwa wiki hii na mada kuu ya siku ambayo tunaenda kuijadili siku hii. Ni nani tutakuwa naye? Mimi nakwambia kaa hapo hapo, utakuja kumjua hapa na utapata vingi na kujifunza mengi. Bwana, tutazame sasa usajili dirisha dogo, kwa maana ya kuwa tumeona kuna heka heka nyingi zimekuwa hapa, Yanga, Simba, Azam, klabu zote karibu zimejiimarisha. Usajili uliofanyika, mimi nasema ni kaa la moto kwa makocha walioingia, tunaona Simba ameingiza kocha mpya, Yanga kocha mpya, lakini kwa wachezaji waliokuja ku rescue situation kwa timu zilizoko chini. Abu, tukitazama usajili wa dirisha dogo, timu nne za juu zinaweza zika maintain kwa maboresho yaliyofanya zikamaliza pale zilipo.
Kwa anayeongoza ligi ni Simba.
Yes.
Simba sina shaka naye kwa kikosi alichonacho, hata asingeongeza mchezaji yoyote kwa ligi yetu ya Tanzania, nadhani alikuwa na uwezo wa kukimudu. Anayefuatia ni Kagera kama sijakosea.
Yes.
Kagera hajawa na ile consistency, nadhani anapata nafasi ya kukaa pale alipo kwa sababu Simba na Azam hawako
Anafuatia Coastal Union Kagera, Costa.
Anafuata Coastal Union kwa Gosto Kaya, wanasema ni
anafuata Coast Agosti Wakaya.
Agosto Kaya.
kwa Gosto.
Nadhani Coast anapata nafasi ya kuwepo pale alipokuwepo kwa sababu ya wakubwa wengine hawajafunguka, lakini japo wenyewe wanakwambia aliyekula kala.
Yes. Kala.
Yeye hajafanya usajili mkubwa sana wa kushtua hivyo. Namba tatu nadhani ni Azam.
Azam. Yes. Akiwa na point 30.
Azam amemuingiza
Tumeona Hamdun.
Hamdun.
Amdun kutoka Zanzibar,
Alfred Hamdun
Yes.
amemuingiza na yule na Mzimbabwe yule.
Mzimbabwe.
Ukiangalia nadhani ni yanaweza akawa mahitaji sahihi kwa sababu baada ya mechi na Mlandizi nadhani wale unaona alistika, alimfuata yule mtoto.
Yes.
Ina maana kama Azam walimsajili, ina maana ni matakwa moja kwa moja ya mwalimu.
Moja. Tutazame Namungo, ni surprise package ambayo inakuja kutushangaza kama ambavyo ilikuja Singida, Mbeya City, ikaja KMC msimu uliopita.
Namungo.
Namungo.
Kwangu surprise package zimeshatoka. Akienda kwenye season ya pili hivi hivi alivyo, ndio inaweza ikawa surprise package kwangu mimi, kwa sababu walikuja Mbeya City msimu wa kwanza wameshindwa kumaintain, msimu wa pili unaofuatia hawafanyi vizuri, wamekuja Lipuli the same, Singida unawazungumzia ni wale wale Singida ambaye amekuja msimu uliopita, sasa hivi ukiambiwa yuko nafasi ya pili kutoka chini huwezi kuamini. Tukirudi kwenye swali lako la msingi, naona wanaweza kustand. Hayo ni matumizi sasa ya mwalimu kwa wachezaji wake, lakini tofauti na hapo mimi naamini usajili wote uliofanyika ni mzuri.
Tutazame kabla tujaenda kwa El Capitano, tuambie timu zile zinazotaka kushuka daraja. Yanga nafasi ya 8 akifanya usajili wa wachezaji 6, akitoa wachezaji 6 lakini wengine watatu kwenda kwa mkopo. Yanga kwa msimu 2019 2020 amesajili zaidi ya wachezaji 20. Nafasi yake ya kufanya vizuri msimu huu akiwa na kikosi kipya, anaanza ligi lakini amekuja kukiboresha tena kikosi kwa wachezaji wa idadi kubwa. Nafasi yake iko wapi?
Kwanza hapo hapo Yanga kwenye mechi 15 kafundishwa na walimu watatu.
Mechi 15?
Kafundishwa na walimu watatu. Timu alianza nayo Mwinyi Zahera, amekuja Charles Boniface Mkwasa, kwa sasa yuko Lock, wenyewe watoto wa mjini wanamuita DJ.
Yes. MIL. DJ Rock MIL.
Yanga namuona anakwenda kuwa stable kutokana na usajili wake aliofanya. Amefanya, nadhani aliangalia mahitaji muhimu. Haruna Niyonzima ameingia, nadhani huna haja ya kumdadavua Niyonzima ni nani. Ukimwangalia Ditram Nchimbi anaingia pale. Bernard ambaye ni mchezaji mpya amemsajili kutoka yule ni Mgana.
Hatujawa na ashua naye sana kusema tunaweza tukampa insurance ya moja kwa moja kwamba anaweza kuja kufanya vitu vikubwa, lakini tunaamini mchezaji akivuka boda kama hatakuwa wa 10% anaweza kuja kufanya kitu kwenye timu yetu, lakini kama wakiwa wale wachezaji wa 10% la ni mtihani. Kwa hawa wachezaji wengine tukimention mmoja mmoja tutachukua muda mrefu sana, lakini naiona Yanga ambayo inaenda kukaa stable taratibu taratibu. Wamefungwa goli 3 na Kagera, nadhani ni upya wa mwalimu, lakini kama timu itazoeana, kama timu inaweza ikakaa vizuri, nadhani Yanga wanaweza kwenda kustabilize wakarudi nafasi yao kuwa challenge Simba.
Nadhani Yanga inaweza ikakaa vizuri na ikarudi kwenye nafasi yao ya kuweza kupambana na Simba. Ni maneno yake Abu Ramadhani Mr. Coach ameweza kutia msumari vizuri kabisa. Twende kwa Mr. El Capitano, Chief Isike.
Naam, naam, naam.
Bana, tukitazama KMC kuna Singida United,
Mtumbadi.
Ndio.
tuna Ndanda, tuna Mbeya City.
Mbeya City na Ndanda. Alafu chini yake kuna Mwadui na Biashara.
Dirisha hili dogo linawanusuru vipi kushuka daraja?
Nimeona timu nafasi 20 iko Ndanda. Ndanda imebadili kocha. Yuko Mikangi pale.
Yes.
Unajua?
Meja
Meja ambaye alikuwa kwa Azam muda mrefu.
Yes.
Tumeona kitu cha pili, tunaona kama wanaofuata, tumeona pale wapo Singida United. Singida United ambao wamejaribu ku recover timu yao kwa kuingiza wachezaji wengi sana wenye uzoefu.
16.
Ameingia pale wachezaji kama Chuji yuko pale, Boban yuko pale, Ngwale yuko pale, ambao wachezaji ambao ni wana uzoefu na ligi ya Tanzania.
Yes.
Lakini tukiangalia kama ulivyozungumza, kuna KMC yuko hapa.
Yes.
Binafsi nazitazama timu nne za chini zikiwa zina struggle zaidi kutafuta namna ya kujinasua washuke daraja. Nini cha kufanya ili wabaki salama? Nafikiri mwendelezo kupata matokeo chanya. Hata ukiangalia pointi zao hawajapishana pointi nyingi sana. Timu 4 hadi 6 za mwisho zinatakiwa zijue kwamba zikishinda tu mechi mbili mjinusua na hiyo hatari. Tumeona KMC wamempeleka kocha alikuwa Lipuli, Haruna yuko pale yule Burundi. Hii inamaanisha kwamba kuna uwezekano tukaona bato kubwa zaidi kwenye nafasi 4 za kushuka daraja moja kwa moja na zile mbili za kugombania kucheza best loser, kucheza playoff tunasema. Kutakuwa na ushindani mkubwa kuliko ushindani wa kupigania ubingwa. Ubingwa nafikiri sio vita kubwa kama vita ya kujinusuru usishuke daraja. Tukumbuke mtazamaji wa Bona Sports kwamba zinashuka timu 4 moja kwa moja, 2 zinacheza playoff, 4 zinakwenda mashindano ya Afrika zile za juu.
Nne zinashuka moja kwa moja, lakini mbili zinacheza playoff, lakini nne ambazo ni tatu zitaenda moja kwa moja tu.
2 playoff. Timu 4 za juu. Moja hapo bingwa wa FA.
Bingwa wa FA atakuwa anaenda kucheza michuano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho.
Ndio.
Tukitazama hapo hapo, nataka ni swali na jibu Isike.
Naam.
Katika timu nne hizo ambazo tumeziangazia, Ndanda, KMC, Mbeya City, Singida United, nani ambao unampa nafasi ya moja kwa moja kushuka?
Za kushuka daraja. Mimi binafsi yangu sioni Ndanda kinusurika, sioni Ndanda kinusurika. Ndanda inakwenda zake.
Mr. Coates, katika timu nne ambazo umezizungumza, nikuongezee na Yanga, tunasema timu kubwa, tuongezee na Azam pia, ziwe zile top 6 pale, nani ambaye atakuwa bingwa msimu huu?
Namuona Simba akienda ku challenge ubingwa, lakini Yanga na Azam watakuja kumpa challenge kubwa.
Okay.
Kwa hiyo yani, kwa yoyote ambaye atateleza anaweza kupoteza ubingwa, kwa yoyote ambaye atafanya vizuri anaweza kuchukua ubingwa.
Karibu sana mtazamaji wa Bona TV na hii ni Bona Sports, tuko kwenye special guest na leo tuko na legend kabisa ALLYMAYAY Tembele ameweza kutembelea studio zetu za Bona TV, lakini pia ni Bona Sports ambayo imemfanya afike hapa. Bwana Ali, karibu sana ndani ya studio za Bona TV.
Asante sana bana, asante sana, hongereni sana Bona TV, hongereni sana kwa hiki nilichokiona, hakika mnastahili kupata pongezi.
Tunamshukuru Mungu bwana, karibu sana. Yes.
Sikuwa nimetarajia. Hongereni sana kwa kweli, kazi mnafanya.
Mara ya kwanza ulivyosikia Bona TV ulifikiria nini?
Nimeangalia baadaye, nikaingia kwenye mtandao nikaangalia, lakini sikuwa nimetarajia. Kwa hiyo kwa kweli ni surprise na inaonyesha how serious you are. Kwa kweli hongereni sana kwa hili.
Basi sisi
Bwana, asante sana. Labda
Yeah.
tunasema asante.
hapo ningependa tujipigie hata makofi kidogo maana sio kitu kirahisi sana.
Yeah, kwa hiyo ni hongereni sana.
Karibu bwana kiongozi ALLYMAYAY Tembele, na leo wewe ndo mgeni wetu special, mgeni maalum kabisa kwenye kipindi cha Bona Sport ambacho kinatoka kupitia Bona TV. Tuna mengi ya kuzungumza leo, na kizuri ama kikubwa tungependa kuzungumza kuhusu soka na mambo mengine yote yanayozunguka michezo Tanzania. Lakini kubwa, najua mtazamaji wa Bona TV na Bona Sports wanaweza kuwa wanajiuliza ALLYMAYAY ni nani?
Kwa kujitambulisha mimi naitwa ALLYMAYAY Tembele. ALLYMAYAY Tembele ni mchezaji mpira, mchezaji soka, kwa sababu mpira wa miguu, mpira ni kwa mcheza soka, soka inatambulika hivyo.
Ehe. Yeah.
Ni mcheza soka wa zamani ambaye nimecheza vilabu kwa vilabu vikubwa, nimecheza klabu cha CDA ya Dodoma
Sawa sawa.
Ndio.
pamoja na Young Africans ya Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini pia nimecheza timu ya taifa, Taifa Stars, lakini pia nimecheza pia timu ya taifa vijana ya under 20 na ya under 23. Na kwa hiyo ni nahodha, ni pia nilikuwa ni kapteni wa CDA ya Dodoma, nilikuwa kapteni wa Yanga, lakini pia nimekuwa kapteni wa timu ya taifa, Taifa Stars kwa kipindi ambacho ninacheza. Lakini kwa sasa ni kiongozi tangia nimestaafu, nilistaafu mwaka 2004. Kwa hiyo tangia nimestaafu kucheza soka nimekuwa kwenye nafasi za uongozi tangia nilipostaafu mpaka leo. Kwa maana nimekuwa kiongozi wa Yanga, nimekuwa kiongozi wa TFF. Tangia 2004 viongozi wote wawe ni wa Yanga, wawe ni wa TFF, wanaopata nafasi ya wenyekiti na rais wa TFF wamekuwa wakinichagua katika kamati mbalimbali. Kwa hiyo nimekuwa kwenye kamati za vijana, kamati za maendeleo, kamati za fedha, kamati za utendaji. Kwa hiyo mpaka sasa pia ni kiongozi wa mjumbe wa kamati ya ufundi ya TFF, lakini pia ni kiongozi, nilikuwa kwenye kamati ambazo zimevunjwa juzi Yanga, nilikuwa kwenye kamati ya ufundi, lakini pia huwa nipo kwenye kamati ya masaa 72 katika kusimamia zile sheria, kanuni na taratibu za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, maana ligi kuu ya soka ya VODACOM.
Sawa sawa. Nadhani umetueleza vizuri na mtazamaji ameweza kuelewa ALLYMAYAY ni nani, hasa kwa vijana ambao wamezaliwa hii miaka ya 95 kuja huku mbele hawakushuhudia ukicheza kwa sababu wamekuja kujitambua wewe umesha staafu soka. ALLYMAYAY ni nani nje ya soka?
ALLYMAYAY ni afisa biashara mwandamizi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, TAA, Tanzania Airports Authority. Yule ndo mwajiri wangu, ni mwajiri wa serikalini, ni mwaka wa 11 sasa. Nimekuwa kwanza nilikuwa Wizara ya Viwanda na Biashara ambako nilikuwa afisa biashara daraja la pili, afisa biashara daraja la kwanza, afisa biashara principal. Kwa hiyo nikapanda, kwa hiyo mpaka mwaka 2018, tangia 2009 mpaka 2018 serikali, majukumu ya serikali ni yale yale. Kwa hiyo nikahamia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Kwa hiyo nipo Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania.
Yeah.
Karibuni sana
Asante sana,
Asante sana, nadhani
ya Bona TV.
asante sana.
tutafika.
Hiyo jambo zuri. Kuna jambo tunataka tuzungumze, maanake leo tunataka tuzungumze kada yako ya michezo, hususan mchezo wa soka na michezo mingineyo, lakini pia tunataka tuzungumze mambo ambayo yako nje ya huo uwanda wa mchezo wa soka, ambacho Watanzania na watazamaji wa Bona TV na Bona Sports wangetamani kukijua, na mimi pia ningetamani kukijua leo. ALLYMAYAY Tembele ambaye amecheza kwenye ubora walio juu, tunazungumza kwenye upande wa mafanikio ya mchezo wakati unacheza wewe, ulipata mafanikio gani kwa ngazi ya taifa na hata kimataifa wakati unacheza mpaka wakati ambao umepumzika?
Mimi mafanikio ya kwanza kabisa kuyapata kipindi nacheza CDA ya Dodoma.
Ndio.
Kwa sababu kipindi nacheza CDA ya Dodoma nimesajiliwa mwaka 94 pale na nilikuwa bwana mdogo sana. Na kwenda mazoezini wenzangu watu wazima kina marehemu Ali Machela wametoka Simba, wameachwa Simba, kina Joseph Rubisha, wakina Ahmed Mwinyi Mkuu, kina Stanley Sungura wako pale CDA.
Oh.
Kwa hiyo nimesajiliwa nikiwa bado nilikuwa mdogo, lakini tulifanikiwa mwaka 95 kipindi kile kushiriki ligi ya Muungano. Kipindi kile kulikuwa kuna ligi ya Tanzania bara, alafu na ligi ya Tanzania visiwani, baadaye mnacheza ile ligi ya Muungano ndio inatoa zile nafasi kwa ajili ya kupata klabu bingwa barani Afrika.
Inatoa nafasi mojawapo mashindano ndio.
Kwa hiyo kipindi kile nilifanikiwa mwaka 95 kuweza kuingia kwenye tatu bora, yani tuliwezesha CDA kuweza kuingia kwenye tatu bora, tukacheza ligi ya Muungano kipindi kile, lakini hatukufanya vizuri kipindi kile. Ukikutana na Small Simba, Small Simba kweli, ukikutana na Mlandege, Mlandege kweli.
Mlandege kweli, Malindi, Malindi kweli.
Tumecheza na Mlandege hapa Malindi, Malindi kweli. Malindi wakati ule walikuwepo kina walikuwa nakumbuka no Amuru Azizi alikuwa wakati ule Malindi tayari ameshastaafu, lakini ilikuwa Mlandege, tukacheza nao Mlandege hapa Uwanja wa Taifa, wakatufunga Mlandege bao 2-0. Kwa hiyo ni miongoni mwa mafanikio.
Oh.
Kwa hiyo ni mafanikio ya kwanza ambayo niliyapata nilikuwa CDA, kwa maana ile tu kushiriki ligi ya Muungano, yani kuweka timu tatu kutoka Tanzania bara na tatu kutoka Zanzibar, yalikuwa ni mafanikio. Lakini baadaye baada ya kujiunga na Yanga mwaka wa kwanza, mwaka 98 nasajiliwa Yanga kama kiungo na kwenda pale kucheza michuano ya kwanza, tunakwenda michuano ya Afrika Mashariki na Kati, Kampala, Uganda. Tunafika kule, kocha mwalimu Jean Pierre Shungu.
Shungu.
Tunafanya mazoezi. Katika mechi ya kwanza ananipanga mimi center half.
Katika mechi ya kwanza kabisa.
Katika mechi ya kwanza, na mimi ni kiungo, nilikuwa nacheza CDA namba 6 namba 8.
Aidha ni defensive midfielder au attacking midfielder.
Ndio.
Lakini mechi ya kwanza ananipanga center half.
Hey.
Nacheza center half dakika kama ya 25 hivi, sijui kabla ya 30, unapigwa mpira kwenda nyavuni, naona hapana, huu mpira kwa nini siuzuie na mkono? Kwa sababu nimeruka nimeshindwa, nikakamata mpira kwa mkono kuzuia. Napewa red card na natoka nje. Kwa hiyo mechi ya kwanza ya Afrika Mashariki na Kati nacheza nikiwa Yanga, napewa red card.
Mechi ya kwanza kabisa. Bwana, hii ni exclusive kabisa kabisa.
Na katika red card, katika historia za red card mimi nilikuwa na red card mbili tu. Nilipewa red card CDA, tulikuwa tunacheza na Maji Maji Songea. Hiyo ikawa red card yangu ya pili katika historia ya mpira. Nimepewa tukiwa tunacheza Kampala. Kwa hiyo nimepewa red card, da, nikatoka nje, wale wakacheza penalty ile wakafunga, lakini wakati ilikuwa ni red card nasubiri mechi mbili. Bahati nzuri tukafanikiwa kuvuka kwenye makundi. Mechi inayofuata na kipindi kile sasa baada ya mimi kutoka, nilikuwa amenipanga center half. Marehemu Saidi Nasoro Mwamba Kizota alikuwa akapangwa striker, yeye na Mohamed Hussein, akarudishwa center half.
Saidi Mwamba Kizota.
Akarudishwa center half, ndo akacheza center half hapo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hata by the time mimi narudi, nikawa napangwa sasa, okay, Saidi Mwamba wewe okota, kipindi kile na center half wanaokota.
Yes.
Kwa hiyo Saidi Mwamba wewe okota, utacheza Mayai hapa cheza namba 6 na Bakari Malima Jembe Ulaya. Kwa hiyo mimi kwa hiyo kuanzia hapo kina Makunda, kina Edibiru Nyamira, kina Sefizo Shambua.
Jembe Ulaya. Yanga hiyo ya kina Makunda hiyo.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea na nafasi ile, tukafanikiwa mpaka tukatoa ubingwa, na bahati nzuri penalti ya mwisho mechi na Sports Club Villa,
Ndio.
tushafunga penalti 4, inatakiwa tufunge penalti ya 5 tutwae ubingwa. Mimi ndio nilikuwa nimepewa penalti ya 5. Tena kocha alinichagua mimi, wewe utapiga ya 5.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda pale nikapiga penalti ya 5, ndio hiyo ambayo ikatupa ubingwa. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mafanikio ya kwanza, mwaka wa kwanza katika mashindano yangu ya kwanza nachezea timu ya Yanga ambayo tuliyapata Kampala.
Kuyapata. Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau ulipokuwa CDA?
Kitu ambacho sikisahau CDA ni mechi ambayo tulicheza na Lipuli. Cheza na Lipuli pale Samora Iringa kipindi kile. Kuna striker mmoja wa Lipuli alikuwa anaitwa Mohamed Mgalike. Ni mtu mkubwa hivi, kutoka Nyota Nyekundu. Mtu ana mwili. Kutoka Nyota Nyekundu Lipuli tunacheza nao pale sasa. Mohamed Mgalike ameruka na mimi, akaruka na goalkeeper. Tumeingia wote golini, nimepasuka, damu zinanitoka. Sasa kipindi kile bado kijana, damu imechemka, unakasirika kwa sababu tayari hapa tayari pameshapasuka na damu inatoka. Alafu na refari anageuka, yani ule mpira weka kati goli. Unaanza kumuuliza refari, kwanza ukatolewa pale nje kwanza. Unaenda kutibiwa, na kipindi kile wanashonwa tu bila taganzi wala nini. Wanakushona na kufunga bandage, afu unarudi refa anakupa njano. Sasa kipindi kile bado kijana, damu inachemka. Unakasirika, unataka utoke. Sasa wenzako, yani wewe unabishana na refari, unatakiwa labda unatarajia kipindi kile bado kijana, unatarajia labda wenzako watakuunga mkono.
Sawa sawa.
Lakini unashangaa wenzako ndio wanakugeukia wewe kwamba hapana, rudi uwanjani ucheze, na usipocheza sisi hatukuelewi, wewe rudi uwanjani.
Kwamba wewe hutakiwi kutoka. Mechi iendelee.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ilikuwa sikukielewa, lakini baadaye ilikuwa ni fundisho kubwa sana ambalo ni kutufundisha namna ya kuvumilia.
Ni kweli.
Kwa hiyo ilikuwa ni somo kubwa sana ambalo binafsi huwa naelezea kama ilikuwa ni uvumilivu, kwa maana ya timu inanitegemea. Kwa hiyo wewe rudi ucheze, hapa hakuna kutoka wala nini, tumekuja hapa kucheza mpira. Kwa hiyo njoo tucheze mpira na referee ndo anayeamua na wala sio wewe. Kwa hiyo rudi ucheze hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo kipindi na nikarudi tukacheza, tumetoka sare 1-1 na Lipuli, ilikuwa ni moja kati ya mechi ngumu.
Na ukarudi na ukacheza. Na mpaka mechi ikaisha.
Tunamaliza pale, tunashukuru tumepata sare pale Iringa.
Mimi nimepata bahati ya kukuona nikiwa bwana mdogo kidogo, uliwahi kuja na Da Young Africans pale Mkwakwani Tanga.
Mkokwani.
Nakumbuka mechi hiyo ulikuwa kama sikosei kwenye kiungo ulicheza na Shaban Ramadhani.
Shaban Ramadhani ilikuwa nimecheza namba 8.
Unakumbuka? Nilikuwa ni bwana mdogo na niliingia ule muda wa kufungulia mbwa. Nafikiri unaelewa. Dakika za jioni kabisa kwenye chuma na kugamia hivi na kutazama unavyofanya.
Fungulia mbwa. Yeah.
Ulikuwa umeenda juu na ulikuwa uko tough sana.
Yeah.
ALLYMAYAY Tembele, wa Tanzania, watazamaji wa Bona TV na Bona Sports, kuna kitu natakiwa wakijue kwamba sio kila aliyecheza mpira kwenye nchi hii alifanikiwa kuwa na maendeleo ya kada nyingine kielimu na kuwa na uwezo wa kufanya mambo mengine.
Yeah.
Wachezaji wengi walicheza mpira zamani tunaamini wengi kiuchumi hawako vizuri sana, tu wa kweli. Ukikutana na mastaa wa zamani kuna wakati mpaka unasikitika. Unaambia huyu ni mtu fulani, mtu fulani, lakini kiuchumi hana status nyingine ya maisha baada ya soka. Wewe umefanikiwa leo ni mwajiriwa wa serikali. Maana yake naamini ulipata muda wa kwenda shule. Na Waafrika tunaambiwa ni wavivu zaidi wa kumanage time. Tunahusudu mahusiano kuliko kulinda muda. Uliwezaje kulinda muda wako wa kucheza mpira, kuwa mchezaji bora na kwenda shule, na leo ni mwajiriwa wa serikali ambao unashika nafasi nzuri tu?
Kikubwa huwa ni malengo, lakini pia ni jambo la kushukuru kwa sababu sio kila malengo ambayo unaweza ukayapanga yanaweza kaenda kama vile ulivyopanga.
Ni kweli?
Kwa hiyo kipindi unacheza unakuwa na malengo.
Ah?
Na malengo bahati nzuri, unajua kipindi cha kucheza mpira ni kipindi kifupi sana. Hardly utacheza kwa Afrika, kwa Mwafrika ilishathibitika mchezaji anaweza kacheza kwa Afrika.
Ndio.
Na ukiachilia mbali masuala ya age cheating, lakini mtu anaweza kacheza kwa Afrika mpaka hata akitimiza miaka 35 anaweza kacheza kwa Mwafrika kwenye ubora, kutokana na asili ya Waafrika na vyakula tunavyokula Waafrika, tofauti na maeneo mengine kwa maana ya Ulaya labda na Asia au nini.
Ndio. Kwenye ubora kabisa. Ndio.
Kwa hiyo hadi miaka 35 Madaraka Selemani amecheza mpaka na miaka 40 na alikuwa zaidi ya 40 na alikuwa yuko fiziki.
Ndio. Na mechi za Yanga alikuwa anafunga vizuri tu.
Na fiziki unakutana naye unagongana, unaweza kuwa unaumia wewe. Ana 40, yuko wakati Kajumlo, anacheza Kajumlo.
Miaka 40 plus.
Sisi tuko Yanga tunasema huyu mzee wacha tugongane naye, ataumia yeye. Mnagongana, lakini unaweza ukashangaa kwamba anainuka vile vile kama ambavyo anainuka naye anainuka hivyo hivyo na anaomba tena mpira apewe.
Bwana.
Kwa hiyo kwa Afrika inawezekana mtu kafikisha miaka 35 bado anacheza, lakini kikubwa hasa ni malengo. Sasa kipindi ambacho sisi tunacheza, kwanza kumbuka ilikuwa ni amateur, ilikuwa ni mpira wa ridhaa. Yaani kipindi sisi tunacheza ilikuwa hata wakati una sign form, kwa mfano una sign mimi ALLYMAYAY Tembele nacheza na sign una sign form, sio mkataba.
Ndio. Ndio. Sio mkataba.
Na sign kuchezea timu ya CDA ya Dodoma kwa mwaka huu kwa ridhaa.
Kwa ridhaa.
Yaani ndio kabisa kwa ridhaa. Tofauti na sasa hivi ambapo una sign mkataba.
Ndio.
Mimi fulani fulani na sign kujiunga na timu ya Yanga kwa malipo ya kiasi fulani. Kwa hiyo yenyewe pia ni tofauti. Kwa hiyo kipindi kile pia ilikuwa ni ridhaa.
Ni kweli.
Kwa hiyo lakini tumehangaika, tumehustle. Nilikuwa nakuhadithia hapa kabla off record kwamba tulishawahi kuhangaika kwenda Chile, tumekaa kule Chile miezi 6, inashindikana visa, inakosekana visa kwenda Mexico, kwa hiyo lazima urudi na hauna hela, kwa hiyo inabidi urudi ujipange.
Ndio, ni kweli. Ndio. Kweli.
Nimecheza mimi ligi ya India, nimecheza Calcutta East Bengal, wenyewe East Bengal wanasema East Bengali, wakati ligi ya India ndio inaanza.
Ni kweli.
Mimi nimekwenda India, lakini kwa wakati ule unakwenda kwa nauli yako wewe mwenyewe.
Ese?
Kwa hiyo unajichanga, unakwenda, unafika huko, tumecheza ligi, nimesajiliwa vizuri, lakini baadaye wadhamini wanajitoa. Kwa hiyo wale foreigners wote wanatakiwa warudi nyumbani, kwa sababu wale wadhamini ndio walikuwa wanawalipia foreigners.
Do.
Kwa hiyo tulikuwa mimi, nilikuwa Nigeria mmoja na Mghana mmoja. Kwa hiyo wale wenzangu wa Nigeria na Ghana walikuwa wameshaunganishwa, walitoka pale nafikiri wakawa wanaenda sijui Kazakhstan au Uzbekistan au Kazakhstan. Kwa hiyo wakaondoka, lakini sasa mimi natoka Calcutta, basi inabidi urudi huku. Kwa hiyo una hustle, lakini at the end of the day inafika mwaka 2004 mimi nimestaafu nikiwa nahodha wa Yanga na nahodha wa timu ya taifa. Na wakati natangaza kustaafu watu walijua labda kwamba yani vipi mbona, naambia hapana, mimi nimestaafu tu, nimestaafu naingia kwenye vitu vingine.
Kuna mgogoro.
Kwa hiyo nilistaafu nikiwa nahodha wa Yanga na nahodha wa timu ya taifa ile 2004. Basi nikaingia kwenye masuala ya elimu, basi tukajiendeleza kidogo kwa ajili ya sekta nyingine, lakini bado mpira uko pale pale, fanya kozi ya ukocha mpaka ngazi ya C. Kwa hiyo tunakwenda na vitu vyote mpaka hivi tulivyo.
Nafikiri hapo kuna la kujifunza kwa wachezaji wa kisasa na wa kileo kwamba kuna namna lazima uwe na malengo na lazima uweke muda. Wewe ulistaafu kwenye soka ukiwa na miaka 29 pungufu, ukiwa kapteni wa timu ya taifa na ni kapteni wa klabu ya Yanga.
29. Wa Yanga.
Nataka utuibie siri. Wakati unakwenda Yanga, usajili wako ulikuwa ni wa gharama kiwango gani?
Gharama kipindi kile kwanza priority haikuwa sana hela.
Haikuwa sana hela?
Haikuwa sana hela kwa sababu nakumbuka mimi CDA ya Dodoma kwanza nilisajiliwa kipindi kile kwa sababu tulikuwa tunachezea raba zile, na hata sio raba, yani kuna raba fulani waita Abedi Mziba, kuna raba ile miaka ile zinaitwa Abedi Mziba, raba fulani.
Abedi Mziba.
Kwa hiyo kipindi kile CDA unapewa Copa Mundi, unasajiliwa kwa kupewa Copa Mundi, ya unapewa Adidas Copa Mundi, ndo usajili wako, unapewa viatu, ndo usajili wako, unasajiliwa CDA.
Kopa Mundi.
Sasa kipindi kile pia hata wakati unajiunga unasajiliwa na Yanga, na kipindi kile kila mchezaji, unajua wakati ule kila mchezaji anakabidhiwa kwa mtu.
Mazingira yalikuwa ni hayo. Oh.
Yaani wewe matatizo yako atakutulia huyu, wewe mchezaji fulani matatizo yako atakutulia huyu, wewe mchezaji fulani utakuwa unamuona huyu, nyie wawili mtakuwa mnamuona huyu.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nyie labda hakuna mchezaji ambaye anakosa mtu.
Haukosi mtu, hamna mchezaji ambaye anakosa mtu wa kumuita.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ndio mifumo ambayo ilikuwepo, kwamba mimi nikipata shida na kuna mtu wangu nampigia simu, sio mbaya nikimtaja Kifukwe, Francis
Hiyo ndio mifumo ambayo inaendelea hadi leo.
Kifukwe.
Kifukwe, Francis Mponjoli Kifukwe, kama na shida Kifukwe kodi bana huku, hivyo.
Francis Kifukwe. Kwamba utamuona huyu.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hakuna labda sijui kuna fixed amount au kiasi fulani, haikuwa priority, isipokuwa bana huyu hapa.
Sio kweli.
Kwa hiyo fika hata tarehe 30 au nini utamuona huyu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo priority haikuwa sana maslahi ya kiuchumi kama ambavyo pengine sasa hivi profession ambavyo sasa hivi ndio maslahi ya kwanza, sababu lazima unaposaini unajua kwamba nitapata kiasi hiki kwa mwezi.
Fedha, weke contract.
ALLYMAYAY sasa hivi naamini ni baba wa familia. Aliingia kwenye maisha ya ndoa lini? Akiwa kwenye mpira au akiwa ameshastaafu?
Binafsi kwa namna ambavyo tulikuwa unajua mimi bahati ndio maana nasema vitu vingine sometimes pia unatakiwa tu kumshukuru Mungu kwa sababu ni bahati ambayo unakutana nayo, kukutana na watu ambao wameshacheza alafu wanakuwa wanakuelekeza ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi vilinisaidia sana kipindi kile, kwa sababu kukutana na kina marehemu Saidi Nasoro Mwamba Kizota,
Ni kweli.
Yes.
kwa sababu Saidi Nasoro Mwamba Kizota anacheza pale Tabora, yupo kwenye peak, sisi ndo tunaruka ukuta kwenda kuangalia kina Saidi Mwamba pale Tabora, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatu inspire kucheza. Lakini pia hata kina Hussein Masha wakati wanacheza kule Pamba, walikuwa wakija Tabora, tulikuwa tunaonana nao kina Hussein Masha, hata kina Ngasa Ngasa baba yake na Mrisho Ngassa, sio Ngasa, sio Mrisho Ngassa huyu, Ngasa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kuna wakati tunakutana nao.
Ngasa ambaye amepata kuwa kocha watoto wa Afrika pale Mwanza.
Kwa hiyo maisha ambayo walikuwa wanaishi na jinsi ambavyo tulikuwa tunaona wanaishi kwa kiwango fulani ilikuwa inatuelekeza. Kwa hiyo kipindi mimi nacheza, concentration ilikuwa inataka inanielekeza nicheze mpira tu na sio vitu vingine. Yaani masuala ya familia takutana nayo baada ya kumaliza kufanikisha kile ambacho nakitaka. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo mimi maisha ya familia nimekutana nayo, nimeungana nayo baada ya kutoka kwenye mpira. Wakati kipindi nacheza mpira hapana, wala sikuwa na familia.
ALLYMAYAY Tembele, tuna bahati kubwa kuwa nawe leo. Kila mwanadamu ana kitu anapenda baada ya. Mimi nikiwa nje ya hapa, mimi napenda kucheza draft.
Ah, of course.
Wewe umetoka kazini, umetoka kwenye mazoezi yako ya mpira jioni na wenzako, kitu gani kila weekend unasema na wewe unataka kuenjoy movie au nini na nini? Wewe unapenda nini nje ya vitu vyako vya mpira, kazi na mambo mengine kama hayo?
Na muziki ulishazungumzia.
Ah, see, mimi huwa napenda sana kuangalia documentaries ambazo zinahusiana na masuala ya maisha.
Documentary.
Documentaries hasa za watu ambao waliofanikiwa. Yaani ukiona documentary ya kina Alibaba, documentaries za kina Dangote, mapitio ambayo waliopitia ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa na enjoy sana kuziangalia. Huwa naziangalia sana documentary hizo za watu waliofanikiwa. Sio kufanikiwa tu kiuchumi, hata kufanikiwa katika sekta kwa mfano za yani katika sekta zile nyingine, sekta sijui za viwanda, kuna mtu huyu hapa ndio aliyebuni hiki hapa, kama sasa hivi wanafanya research kule wa Marekani kwa ajili ya hibernation. Unajua masuala ya hibernation, yani vitu vya namna hiyo. Hibernation, yani mwanadamu aweze kuwa katika hibernation stage, yani kama wale teddy bear, wale bear wale wanaokaaga kwenye nani, wale wanyama wale ambao wanakaaga kwenye barafu, si huwa wanaweza akakaa dormant kwenye barafu kwa miezi 6 kipindi kile cha baridi, yani kama vile anakufa lakini hajafa.
Ndio, kimya kabisa yeye. Ni kweli.
Baadaye ana nani, anaibuka, hali ya hewa ikibadilika, anaibuka, anakuwa live.
Hali ya hewa ikibadilika na yeye anabadilika yeye.
Sasa hivi zinafanyika research kule ili wamfanye mwanadamu na yeye hawe kwenye hibernation. Sasa hizo tafiti za namna hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi huwa naviangalia sana.
Umezungumza vizuri na vitu ambavyo unapenda kuviangalia ni vitu ambavyo vinafanya mtu aendelee kuishi. Mimi nimependa hiyo uliyozungumza, kuangalia documentary za watu waliofanikiwa na tafiti mbalimbali, kwa sababu zinakuongezea maarifa na uwanda mkubwa wa kuona jinsi gani ya kuendelea kusurvive.
Yani kwa kifupi tu ile kuthink the unthinkable.
Yes.
Vitu ambavyo havifikiriki.
Sawa sawa. ALLYMAYAY, umetuambia ni baba. Una watoto wa kike. Najua malezi ya watoto wa kike huwa yako tofauti sana na malezi ya watoto wa kiume. Watoto wa kike wa ALLYMAYAY wakikosea, ALLYMAYAY huwa ana react vipi?
Watoto of course, bahati nzuri ni kwamba sisi tumelelewa katika mimi kwanza mama yangu ni Hajat. Mama yangu yuko Dodoma Hajat. Na marehemu babu yangu ambaye pia pale nyumbani kwetu Tabora Gongoni ndiye alikuwa imamu wa msikiti wa pale msikiti wa Manyema kipindi kile. Na nyumbani kwetu sisi umepakana na msikiti. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Vijana, ile ni miongoni mwa vitu ambavyo vilitusaidia kuweza kutuepusha na vitu vingi ambavyo kutujenga. Si unajua vijana kutujenga. Kwa hiyo hata watoto, kwa hiyo Huwa misingi ambayo tumepitia sisi huwa tunajaribu kuwaelekeza wafate misingi ambayo sisi tumekulia, hasa misingi ya kumwabudu Mungu, lakini pia ya kuwa na heshima. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa tunavisimamia katika hilo. Kwa makosa ya mtoto ni vitu vya kawaida. Si unajua watoto katika ukuaji kukosa ni kitu cha kawaida.
Katika ukuaji huwezi kuzuia mambo kama hayo.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tunajitahidi tu kurekebisha asipochosea atajifunza.
Tunasema lazima ukosee tukurekebishe. Asipochafuka atajifunzaje?
Kwa hiyo huwa tunajaribu tu kuwarekebisha kwa misingi ya.
Mimi Ali mimi nataka nimalize na wewe. Mimi nataka nimalize swali langu, sitakuwa na swali lingine zaidi, na vile nikitazama pia muda wetu naona umetaradadi sana. Hili ni swali langu la mwisho. Nataka uniambie mchezaji wako bora kabisa katika mpira wa Tanzania uliocheza wewe, mchezaji wako bora kabisa upata kumuona ukasema huyu ni mchezaji bora kabisa katika maisha yangu ya soka niliyomuona.
Ni swali ambalo nimeshawahi kuulizwa mara nyingi tu, lakini unapata tabu kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo ulikuwa unapata tabu kukutana na watu kama kina Edibily au kina Sekilojo au kina Nteze
Jonathan Lunyamila, Soko
Yes, John Chambua.
John, yani unapata tabu kuchagua ni yupi, kwa sababu wale ambao walikuwa wanakusumbua ndio hao unawataja.
Chambua, Nteze Lungo. Ndio.
Unamzungumzia mtu kama Nteze John. Nteze ni mtu ambaye alikuwa akishika mpira hujui anaelekea wapi, huwezi kupredict kwamba anaelekea wapi, na huwezi kujua anaenda kulia anakwenda kushoto, na mpira utakapokuja haujui anautuliza wapi.
Huwezi kupredict.
Nteze John Lungu na mpira na hali kadhalika Sekilojo Johnson Chambua na Edibily. Sisi kwa mfano kipindi tunacheza ilikuwa tukipata mpira kwenye midfield, wewe mfikishie Edibily tu. Cha msingi wewe uchukue mpira mpelekee Edibily. Huo mpira mbele utafika, cross itapigwa. Utafikaje anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao hawa watatu nimewataja, ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kweli kutofautisha naweza kupata tabu, lakini wachezaji ambao kwa kweli hata tukikutana nao walikuwa wanasumbua. Edibily ametusumbua tangia mimi nacheza niko CDA, na Sekilojo amenisumbua tangia niko CDA.
CDA.
Hali kadhalika Nteze John Lungu tangia anacheza Pamba mpaka akaenda Simba, sisi tuko na nini, miongoni mwa wachezaji ambao kwa kweli walikuwa hawaeleweki, ni unpredictable. Na ukiangalia ile footwork yao, namna ambavyo wanatuliza mpira, huwezi kujua anatuliza anageukia wapi. Anageukia kushoto, anageukia kulia, ile flexibility ni vitu ambavyo
Hujui anageukia wapi.
Sawa sawa.
huwezi kujua anageukia wapi, na kulia kama kushoto, kushoto kama kulia. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kweli walikuwa hawaeleweki na bado wanaendelea kutokueleweka.
Sawa sawa. Ali, mimi na maswali mawili ya mwisho na ni mafupi, yani majibu yake yanahitaji majibu mafupi ya direct. ALLYMAYAY ana mke. Ni neno gani ambalo mke wako huwa akikwambia au huwa ukilisikia kwa mke wako hujawahi linakupa nguvu na kukuonyesha kuwa ulifanya chaguo sahihi la kumuoa mke wako?
Mke wangu mimi kwa kweli kama ingekuwa inawezekana, mimi sema ndio huwaga namwambia, kama ingekuwa inawezekana ningemuoa mara tatu ili tumalize kabisa. Yaani nimuoe, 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 ndio huwa namwambia hivyo.
Yaani
Nimuoe mara tatu, yani nimuoe.
ndio muoe, muoe, muoe.
Yani kwa sababu unaona unaweza ukisafiri hivi ukirudi unaona kawa mpya. Kwa hiyo unatamani upeleke mahali vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo huwa vina. Lakini pia ni mtu ambaye yupo unaona kabisa kwamba umebahatika. Kwa sababu pamoja na mafanikio haya ya kinani, of course yeye ana mchango mkubwa sana kunifanya hivi nilivyo. Familia, of course yeye pamoja na watoto, lakini ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana wa kuweza kunifanya hivi nilivyo, kwa maana ya heshima na haya maisha ambayo tunaishi ni kwa sababu ya yeye mke wangu.
Sawa sawa. ALLYMAYAY tunafahamu ni legend, mchambuzi, kiongozi, mtumishi.
Ndio. Ndio.
Na tukitembelea peji yake Instagram tunakuta vitu vingi ambavyo vinahusu soka. Mara ya mwisho umeposti posti inayohusu familia, unakumbuka ni tarehe ngapi na uliposti nini?
Mara ya mwisho kuposti kuhusu familia niliposti birthday ya binti yangu wa mwisho Yumna. Ilikuwa ni birthday yake, alikuwa anatimiza ni binti yangu mdogo, alikuwa anatimiza miaka 4, ndio nikaposti, ilikuwa mwezi wa 10 mwishoni. Yeah. Ndio posti ambayo niliposti ya mwisho ya binti yangu.
Ya mwisho kwa familia.
Of course binti yangu alikuwa anatimiza miaka 4, ndio nikawa nimeposti kumpongeza.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi naomba nikukumbushe moja. Disemba 26 kuna posti uliposti ukiwa bado kijana, alafu kulikuwa na bonge moja katikati, alafu kuna mwamba moja kulia. Unakumbuka hiyo posti na ni hao watu ni akina nani?
Hawa watu ni rafiki zangu. Ni rafiki zangu. Ni rafiki zangu, lakini hiyo picha ni ya siku nyingi sana. Wala sio picha ya mwaka Ya mwaka jana.
Yes.
Ilikuwa ni picha ya siku nyingi sana. Ni rafiki zangu ambao tulisoma nao chuo CBE, na kwa sasa hivi ni watumishi. Of course mmoja ni mfanyabiashara, mwingine mtumishi. Kwa hiyo rafiki zangu ambao tulikuwa nao chuo cha elimu ya biashara CBE. Lakini hiyo ilikuwa ni picha ya mwaka 2006, wala sio picha ya mwaka 2000 na
Sawa sawa.
2006.
ilikuwa ni mwaka 2006 hiyo picha.
2006.
Wala sio ya mwaka 2018. Ni picha ya siku nyingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi sisi tuseme asante sana Legend ALLYMAYAY kuwa nasi kwenye Bona Sports na Bona Sports exclusive kabisa ya special guest, na wewe ndio umetufungulia special guest ya kwanza kwenye Bona Sports. Tunasema asante sana kufika na tunakukaribisha tena mtazamaji. Umeweza kusikia vitu vingi kutoka kwa ALLYMAYAY, umejifunza vingi hasa kwa vijana ambao wanacheza mpira, ambao wanaichipukia. Kuna somo kubwa sana. Nadhani ALLYMAYAY kuna nafasi ya kutengeneza kitabu vijana waweze kusoma na waweze kuiona ili iweze kuwasaidia waweze kufika pale ambapo tunaona tunazungumza mbwana amefika, lakini wengine nao wafike huko. Nadhani hiyo iko ndani ya uwezo wako, tunaweza tukaitarajia.
Ni kweli, ni kweli, nashukuru sana kwa hilo kwa sababu huwa tunaandika andika makala, huwa naandika makala kwenye magazeti, lakini kitabu nimeshawahi kuwa na mawazo hayo na kuna wakati nilikuwa nimeshaanza, lakini baadaye kwa masuala ya kuhamahama haya nikapoteza zile kumbukumbu ya baadhi ya picha ambazo nilikuwa nazo na hata kile ambacho nilikuwa nimekiandika andika.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza sana kichwa, kwa sababu hata leo katika kitu ambacho huwa kinaniumiza kichwa huwa yani naumia sana kichwa ninapokaa kwamba kutokuwa na kumbukumbu ya yani nikipata nafasi ya nitulie ili nipate idadi ya mechi nilizocheza nikiwa CDA napata tabu sana, au idadi ya mechi nilizocheza nikiwa Yanga, idadi ya magoli niliyofunga ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli huwa vinaniumiza sana kichwa ili niweze kuandika.
Yanga.
Yani kukosa hiyo nafasi ya kuwa na takwimu sahihi kwangu mimi mwenyewe ni kitu ambacho kwa kweli huwa kinaniumiza sana kichwa.
Takwimu sahihi. Basi tunasema asante mtazamaji wa kuendelea kututazama. Sisi hatuna la ziada na special guest, na leo ALLYMAYAY umeweza kumsikiliza, amefunguka mengi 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 kweli kweli. Tunafungia hapa. Wiki ijayo nani atakuwa kwenye kiti ambacho amekikalia ALLYMAYAY? Kaa hapo hapo, endelea kusubscribe, kucomment na kushare kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa John Maro, niko na Isike Chief El Capitano.
Eli Kapitano, Eli Kapitano.
Hakika kila lenye mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho. Kuna mengi ambayo umeyapata kupitia Bona Sports ya leo. Usikose kuungana nasi Bona Sports inayofuata ya wiki ijayo. Mimi ni John Marwa, nilikuwa na Isike Peter Freddy, Abu Ramadhani, lakini pia tulikuwa na legend ALLYMAYAY Tembele. Umeweza kupata vitu vingi sana, madini mengi sana ambayo umekula. Tunakuahidi tutaendelea kukuletea madini kama haya kutoka kwa malegend wengine katika tasnia mbalimbali ambao watakuwa wanaingia kwenye Bona Sports, special guest ambayo itakuwa imeshiba kweli kweli. Mimi sina cha ziada, niseme endelea kupitia Bona TV na uendelee kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Ciao.